Karibu, mimi ni Nimrod Taabu. Shughuli za uokoaji zimeendelea katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, ambapo wachimbaji migodi 12 wamekwama kwenye timbo la kuchimba dhahabu. Wachimba migodi 20 walikuwa kwenye eneo hilo wakati wa mkasa huo wa jana jioni. Aidha, ajali hiyo ilitokea baada ya ukuta wa timbo lililokuwa likichimbwa kuanguka. Kwa mujibu wa maafisa wa utawala, shughuli hii itaendelea hadi vijana waliokwama ndani watakapookolewa. Eneo la Kakamega limefahamika pakubwa kwa shughuli za uchimbaji migodi, huku suala la usalama likiwa changamoto kubwa kwa wachimbaji wengi.
Kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka, ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile jinsi tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani.
Lakini katika sehemu hii itakumbuka kwamba ni mzungu alikuwa anafanya hapa, so hatukuwa na habari ya kwamba kuna kazi inaendelea, so ndio tumeshtukia kumbe wamekuja wakafukua, alafu ndio hilo janga likatokea. Lakini katika sehemu nyingine huwa tuko na ukaguzi wa kila mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wachimbaji wako salama, wako na vifaa ambavyo vinafaa wakati wa kazi.
Lakini ile nashangaa ni kwamba tuko na serikali ya county, tuko na national government. Ni juhudi gani wanafanya kusaidia vijana wetu wawe protected wakifanya hii kazi? Vijana wafaa wapewe vifaa ya kufanya kazi kama hii. Tuko na ministry na deal na mining. Ukiona hapa saizi tuko na askari tu wamekuja kulinda usalama, lakini wale experts from the county government ama national government wa kudeal na mining wako wapi? Ni lini vijana wetu watakuwa safe wakifanya kazi kama hii?